Matangazo haya ya moja kwa moja sasa. Leo mwili wa Edward Lowassa ukipelekwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea pale Arusha. Tumetoka hospitali ya jeshi Lugalo asubuhi na mapema, na sasa hivi tupo katika daraja hili la Mfugale, tukipitia barabara ile ya Bibi Titi, lakini Ala Hassan Mwinyi, baadhi ya raia nao wakiwa barabarani, lakini magari ikiwa amesimama kwa ajili ya kupisha msafara huo. Kumrazi kwa upepo asubuhi umekuwa ni mkali, kwa hiyo kama kutakuwa na matatizo ya sauti kidogo ni kwa sababu ya upepo, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba matangazo haya unayasikia kwa utulivu mzuri kabisa. Barabara hii sasa kuelekea uwanja wa ndege na matengenezo yakiendelea kutokana na mradi ule wa mwendokasi kuelekea huko Gongo la Mboto, ndio maboresho ya miundombinu katika jiji hili la Dar es Salaam. Kila kona, kila eneo bado jiji likijengwa. Ni maisha ya kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na uchumi. Hiyo basi lazima miundombinu iwe mizuri. Asubuhi na mapema kabisa mwili huo ulitoka hapo Lugalo, ikiwa leo ni mara mwisho kabisa kwa Lowassa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ndiyo ipase kusema Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kwa ajili ya miradi hiyo. Hata ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi Bagamoyo nayo ikiwa kwenye mpango huo kuelekea kule Bagamoyo mwendo kasi ule, lakini huku ikiendelea Mbagala kule kumekamilika, zote zikiunganishwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam kule katikati ya jiji la Dar es Salaam, ili shughuli za usafiri zinazochagiza uchumi wa Tanzania ziweze kuwa rahisi katika jiji hili la Dar es Salaam. Si Dar es Salaam tu pekee inayojengwa, Tanzania nzima unaweza ukasema hivyo, wilaya zote zikiunganishwa na lami, lakini TARURA nao hata wakigusa vijiji, lami kwa viwango tofauti, barabara kwa viwango tofauti. Zipo zile ambazo zinaguswa za changarawe, lakini na lami vile vile, na tena ni ya kudumu kuhakikisha kwamba swala hilo la barabara linakamilika. Ndio maana jiji hili kila siku likipomolewa, mahitaji yamekuwa ni mengi, watu wamekuwa ni wengi, shughuli zimekuwa kila siku zikiongezeka, kuhakikisha kwamba basi uchumi huo unachagizwa.
Wanafanya taratibu za kuingiza katika ndege ile ambayo itatumika kumsafirisha kuelekea kule Monduli, na punde tu utaona taratibu zile ambavyo zitakuwa zikifanyika hapo.
Na ni ndege ya serikali ile. Naam.
Sawa. Kwa hiyo ni kama ambavyo inaonekana, ili tuweze kuona namna ambavyo mwili huo unavyoingizwa kwenye ndege.